Alafu tamaa zikaisha, ikabidi abaki na mke sasa wa kupenda. Upendo haupo. Kwa mama unasonga sima, anasema sima ngumu kama matofali. Unasonga sima laini, sima utafikiri ya watu wa prison. Ai. Unaweka mboga, unaweka na mchuzi, mboga inaelea tu utafikiri bahari. Unaweka kavukavu, mboga haina hata. Yaani chochote. Ukimfulia nguo anasema unaona ume nani sana. Mpaka nguo inaweza ikachanika haraka. Usipo nani anasema sasa unaona hiyo umefua au ulikuwa unaroweka. Yaani chochote unachokifanya anakikosoa. Shida sio kwa sababu ya hivyo vitu. Mwanadamu hatabiriki. Mungu amewatendea muujiza, wametoka, wanaanza kumlaumu tena. Ukisoma kitabu cha Hesabu 14 mstari wa kwanza, anasema wale watu wakakusanyika, wakalia usiku mzima, wanamlilia Mungu eti kwa nini ulitutoa Misri? Ungetuacha kule. Kitabu cha Kutoka walilia awatoe. Alafu kitabu cha Hesabu wanalia kwa nini aliwatoa. Sasa ndio ujue kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Hujawahi kuona? Yaani kuna wakati watu mpaka unajiuliza mnataka nini? Ukinenepa sana wanasema hey, huo mwili kama mfuko, jitahidi upungue. Umepungua wanasema huyu atakuwa anaumwa, amekonda sana. Ni shida. Umeoa mwanamke mnene, ulikuwa unaenda wapi na huyu kazeeka kabla hata huja nani? Umeoa mwembamba, asi ulikuwa unabeba mifupa hiyo unapeleka wapi? Yaani umebeba mfupi anasema sasa kama mama gani kako chini. Unabeba mrefu anasema mama mke wako namwangalia hivi, huyu sio ndoa hiyo. Yaani chochote utakachokifanya mwanadamu hajawahi kuridhika. Atakulalamikia tu. Amen. Kuna mtu mmoja aliniandikia message akasema, mchungaji, mimi nabarikiwa na mahubiri yako, ila kuna kitu unanikwaza. Nikasema kitu gani? Hasa kuna wakati unafunga vifungo vyote vya koti. Hiyo sio staili. Namwangalia bishop wangu naye kafunga vyote. Kwa hiyo anasema unanikwaza, kwani unafunga? Unatakiwa eti uache kama vijana hao. Hawa ni vijana. Sisi ni wazee. Kuna baridi, kuna nini, unazima ujifunge. Akasema yani nikiona hivyo tu na mahubiri hayaingii. Hai. Jamani, dunia hii tuna kazi. Amen. Kwa hiyo unapoishi na mwanadamu ujue unaishi na kiumbe ambacho hakitabiriki. Ndio maana angalia alivyoamka asubuhi sivyo atakavyorudi jioni. Ndio maana usimkariri kwamba my husband au wakati anatoka alinibusu, kwamba my wife, naondoka, mwa, hey, asante, kazi njema. Wakati wa kurudi unategeshea tena shavu. Hey, karibu sana. Unafikiria atakukiss tena kwamba mwa. Una nani anasema nitolee mdomo wako unanuka hapa. Unajiuliza aliyenikisi asubuhi ni nani? Leo jioni anasema nanuka mdomo. Waru sikuazike. Mwambie tu amina mume wangu, ngoja nipige mswaki. Kwa sababu ukikwazika, ukijisikia vibaya, utakuwa unateseka kila siku. Huyo kiumbe atabiriki. Amen. Ndio maana kuna wakati anakuaga, anakukumbatia, mwa, naenda kazini. Kuna zingine anakuagia mlangoni, ndio unatoka. Kuna wakati akitoka kazini na mabegi yake atakutafuta kwanza wewe. Hey, my wife, I'm back. Hey, hey, hey. Mnasalimiana nani? Kuna wakati hata hujui aliingia saa ngapi. Kabadili nguo, amekaa kwenye sofa.
Unamuuliza, my husband, umerudi? Yeah. Mbona huja? Mimi sikujua kama nani sasa. Nipo. Leta chai. Leta kofi. Unamuuliza, amekujaje? Unataka kujipendekeza kwenda pale alipokaa? Mimi nimechoka kazini huko. Usianze maswali mengi. Unanisikia? Usianze maswali mengi kwamba kwa nini leo? Kwa nini leo? Mvua inataka kunyesha, jitahidi kutafuta umbrella. Amen. Mwambie tu, hey, okay. Nikupe chai. Hey. Mletee tu. Nikuweke hivi ngapi? Viwili. Mweke tu. Yaani usimhoji. Yeye mwenyewe unashangaa ndani ya nusu saa kachenji. Anaanza, mami, kumbe na ile nani? Sasa usiseme mbona ulikuja ulikuwa umenuna? Mbona ulikuwa unijibu? Mbona? Achana naye, mwanadamu hatabiriki. Amen. Ukitoka safari baba, unasema mami, meshindaje? Hivyo hivyo. Unamuuliza mbona asubuhi nilimwaga alikuwa nani? Usipate shida baba, kabadilishe nguo na nini, oga na nini. Baada ya muda mfupi utakuja kushangaa amechange. My husband na nini? Ukitaka kuishi bila pressure kwenye dunia hii, ujue unaishi na viumbe ambavyo havifanyi nini? Havitabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ndio maana usimjaji mtu kwa muonekano uliomuona jana. Kwamba mimi jana nilikuwa namsalimia naitikia mimi wakati ni classmate wangu tumesoma naye. Kumbe unajua bahati mbaya sana, mwanadamu ana room ya meeting moja tu uko kwa kichwa. Kwa kuna wakati unakutana naye anajadili fees ya watoto wake. Kwa hiyo wewe unasema za leo, humsalimii yeye, unasalimia fees. Kwa sababu yeye kilichotawala pale ni fees. Kwa hiyo unasema yani mimi namsalimia haitiki, hafanyi. We kuna kikao kinaendelea cha fees. Unakutana naye kesho, unashangaa yeye ndo anakuchangamkia. Za leo. Sema we jana ulininunulia. Jana tumeonana wapi? Pale kwenye kona pale ya kituo cha mafuta. Anasema mimi sikumbuki. Kumbe ulipokuwa unasalimia, ulikuwa usalimii mtu. Unasalimia rent. Unasalimia sio hiki. Yaani yeye hata hakujua kama amekutana na wewe. Yaani kichwani kuna meeting ilikuwa inaendelea. Ndio maana usimjaji mtu kwa kumuona mara moja, kwa sababu kesho hatakuwa hivyo. Amen. Mwanadamu uchange, mwanadamu hubadilika. Haleluya. Ndio maana hata kwenye maisha ya kiroho usimkatie mtu tamaa kwa sababu ya maisha yake ya zamani. Kwa sababu yule uliyemuona zamani ni mwingine na huyu uliyemuona sasa ni mwingine. Lakini usiseme huyu kijana alikuwa malaya sana, huyu sijui kama ameacha. Alikuwa mimi simuamini. Hata kimba kule mbele nasikia kichefuchefu. Sawa, vomit ukitaka, lakini ametakaswa. Kuna mtu mmoja tulisoma naye shule. Sasa nahubiri mikutano ya nje, revival yenyewe. Nahubiri, anasogea. Yeye alikuwa polisi na nyota zake. Ametoka kazini, akasema ngoja nipitie tu hapa. Akakuta nahubiri. Akasema hii sura kama vile naifahamu. Lakini yule nayemjua sidhani kama anaweza kama mchungaji. Hawezi. Akawa nakaribia. Kwa mimi nahubiri, nikatoa invitation ya watu kuokoka, wakaja mbele na yeye akaja. Fuatisha maneno haya, akafuatisha. Wote wanaotaka kupata shauri, sawa. Tumemaliza mpaka maombi na maombezi. Ndo ananifuata. Nikasema kuna kosa gani tena?
Akasema, Pastor samahani, wewe ndio Daniel Mgogo? Nikamwambia eh. Akasema ni wewe ambaye tulisoma wote shule? Eh. Akasema unanikumbuka mimi? Akasema picha inakuja, maana yeye amenenepa sana. Akasema unamkumbuka monitor wenu wa darasa? Nikasema ya. Ah, kweli ni wewe. Tukakumbatiana na nini. Akasema sijaokoka kwa sababu ya mahubiri yako tu, ila nimeokoka kwamba watu kama wewe wanaweza kuchange mpaka wakawa wachungaji. Kweli Mungu yupo. Kwa sababu najua tulivyokuwa wasumbufu kijijini. Unajua mimi na timu yangu ya wakorofi shuleni, huyu ambaye sasa ni afande alikuwa anatuandika wapiga kelele akiwa nyumbani. Yaani hajafika shuleni ameandika wapiga kelele Dani nani. Kwa kuna wakati ananiandika kumbe siendi. Kwa hiyo inabidi abadilishe karatasi. Kwa sababu alijua watafanya fujo. Yaani sisi kutoka shuleni bila kupigwa, hiyo ndio ilikuwa inaitwa ajali, accident. Kwamba tumesoma siku nzima hatujapigwa, hiyo ni ajali. Tulizoea, ndio maana tulikuwa tunashinda na madaftari. Unachomekea madaftari humo kwenye nani? Maana wakati wote fimbo zitatembea tu. Ili mwalimu akisema shika, unashika tu. Anapiga, anakuta hata ushituki, kumbe kuna madaftari, umevaa kaputura tatu, umevaa na nini. Yaani unatembea yani kama mtu aliyenenepa, kumbe ni mzee wa kujihami kwa fimbo. Siku moja mwalimu akasema hivi nyie mkoje? Napiga hata mshituki. Tulikuwa ofisini. Akasema njoo hapa, kwa sababu alikuwa mwalimu wa kiume. Akasema ngoja nione. Ndo akagundua kaputura ziko nani hapa ngapi ziko hapa na madaftari tumeweka humu. Mhalifu wakati wote anajihami. Lakini ndio huyo ameokoka. Tuliporudi hata kijijini, si niliwaambia juzi kwamba niliokoka siku ambayo tulipanga kuwachapa viboko wahubiri. Yesu akatuwahi na kiboko cha injili, tukakata shauri. Sasa kama mtu atamwangalia Mgogo wa zamani, anaweza kanisikiliza kweli? Wakati atakuwa nakumbuka vitu vyake tulivyomuibia, uhalifu tulioufanya, anaweza kafikiri huyu mtu awe, lakini Mungu anabadilisha watu. Amen. Usimkatie mtu tamaa. Wale maana siku hizi kuna watu wanakuwa na mashaka. Nilikuwa nawaambia juzi hapo, kuna watu wakiokoka wanabadilika immediately. Lakini kuna watu wakiokoka wanaenda process. Wanaenda process inakuwa inaendelea. Nilikuwa nawaambia ndio maana unapoishi na mpendwa huyu uliyekaa naye hapo, kaa naye kwa tahadhari, kwa sababu huwezi kujua kama process zimeisha. Mwangalie jirani yako, mwambie usije ukanikanyaga, niko kwenye process. Unajua kuna sijui kama mnanielewa. Unajua Petro kilichofanya aondoke na sikio la mtu, process zilikuwa bado. Ndio maana Yesu hata aliwaambia msiende kuhubiri, mkakae kwanza Yerusalemu. Roho Mtakatifu atakapokuja na kukamilisha process, ndio mje muende. Hebu imagine kama Petro angeenda kabla ya Roho Mtakatifu, alafu akutane na watu eti wanamkamata, wanamshika, we mapanga yangetembea, masikio ya watu yangeondoka. Na mimi pale nasema sio kwamba Petro alitaka kate sikio, limsaidieni. Haitaka ondoke na kichwa cha mtu. Jamaa akakuepesha, kaondoka na akamwambia Yesu, mimi nilikuambia asikuguse mtu. Ukasema oh, rudi shetani, shetani rudi nyuma yangu, sijui nini. Sawa, mimi nilikwambia shetani arudi nyuma, ila mimi niko na wewe. Akakata mtu sikio. Process zilikuwa bado. Amen. Ndio.
Niliwaambia juu ya kisa cha jamaa mmoja alikuwa hawa mabouncer wanaotuliza kelele kwenye madisco. Sasa Yesu anaokoa ajali, akamuokoa na huyo bouncer. Akaja. Sasa process zilikuwa bado. Ana siku 5 tu. Process bado. Tuko kwenye mkesha, eti watu wanapiga kelele. Tulia jamani, msitutishe. Hey. Jamaa yuko kule nyuma na process. Aka kamaiki nako kako kwenye process. Amen. Sasa yule jamaa akaja. Akaja mbele, akasema, watumishi, weza kuniruhusu nikatulize kelele? Si tukasema tena. Yeah. Go ahead. Akasema mmeniruhusu. Tukasema nenda katulize. Akasema asante. Akaenda kule nyuma, kapurai kile alichokuwa nakifanya wakati ule. Process hazijafanyaje? Hazijaisha. Akawa anamwendea mtu anayepiga kelele, pep! Anakaba rofu. Mnafahamu kabarofu? Yaani ile unapigwa, unatembelea vidole, anavuta mtu kwenda na nje. Pale nje kulikuwa na tap ile nani ya maji. Anafungua, anamkalisha hapo. Anarowana na maji. Alafu anamwambia rudi tena kaendelee. Sasa mtu kisharoa mwili mzima ataingia tena humo ndani? Ni sha, anaingia tena kutafuta wengine. Tukashangaa tu kelele zinaisha, kelele zinatulia. Tukasema mpendwa anafanya kazi, kumbe anatufukuzia customer. Kamaliza wote ambao tulilenga kuwahubiria. Kesho yake tunamshukuru kwamba Bwana asante. Akasema hiyo jambo dogo, hilo jambo dogo. Mwenzake mmoja anasema mnajua lakini alivyotumia kutuliza. Akasema si kusema kufanyaje? Watu wameoga jana. Kwa ndio ikabidi tuanze kumuelewesha, ndugu iko hivi na hivi. Process zilikuwa bado hazijaisha. Amen. Muulize jirani yako, hivi nikae kwa attention na wewe, process zimeisha au bado kuna vitu Yesu anavikamilisha polepole?